Karibu tena kwenye GSP Swahili, na leo nikiwa kama Mzungu ya Muchongo, tutachambua kwa kina mfanano kati ya filamu mbili maarufu za sayansi na mashujaa wenye nguvu za ajabu, Krrish 3 kutoka Bollywood na X-Men kutoka Hollywood. Haya ndiyo maoni yako kuhusu filamu hizi mbili ambazo zinafanana kwa kiasi kikubwa kwenye mandhari, wahusika na hadithi. Wahusika wenye nguvu za ajabu. Katika Krrish 3 tunaona Krrish aliyechezwa na Hrithik Roshan akiwa shujaa mwenye nguvu za ajabu, uwezo wa kuruka juu, nguvu za mwili na kasi ya ajabu. Hii ni sawa kabisa na wahusika wa X-Men kama Wolverine, Jean Grey na Cyclops, ambao wana uwezo wa kipekee unaotokana na kuwa mutants. Kwa mfano, wahusika wa X-Men wanapewa uwezo wa kipekee kutokana na maumbile yao ya kijenetiki, na Krrish naye anapata nguvu zake kutokana na historia ya kisayansi ya familia yake. Hasa Krrish mwenyewe anaweza kulinganishwa na Wolverine wa X-Men kwa jinsi anavyotumia nguvu zake kulinda watu, licha ya mapambano ya ndani ya kutaka kuelewa nafasi yake ulimwenguni. Mada ya vita kati ya wazuri na wabaya inaunganisha filamu hizi mbili. Katika Krrish 3, Krrish anapambana na Kaal, aliyechezwa na Vivek Oberoi, ambaye ni mbaya mwenye nguvu za telekinetiki kama Magneto wa X-Men. Kama Magneto, Kaal anaongoza kundi la viumbe wenye nguvu maanoids ambao wanaweza kulinganishwa na mutants katika X-Men. Kaal ana uwezo wa kudhibiti chuma na pia ana akili ya kisayansi yenye ustadi mkubwa, sawa kabisa na Magneto ambaye ana nguvu za kudhibiti vitu vya metali na kupigana dhidi ya wanadamu na mutants. Hapa tunaona ulinganifu wazi. Katika X-Men, Magneto anajaribu kuunda dunia ya mutants, huku Kaal naye anataka ulimwengu wa viumbe wapya wa kisayansi. Katika zote mbili, kuna shujaa anayepigana kuzuia mabaya na kuokoa wanadamu dhidi ya uharibifu. Maabara za kisayansi na uumbaji wa viumbe wenye nguvu. Mazingira ya kisayansi yanayohusisha maabara ni sehemu muhimu ya filamu hizi. Katika Krrish 3, Kaal hutumia teknolojia ya kisasa na majaribio ya kijenetiki kuunda viumbe wenye uwezo maalum, viumbe ambao wanafanana sana na mutants kutoka X-Men. Katika X-Men, maabara ya kisayansi hutumika kwa madhumuni ya kubadilisha maumbile ya binadamu na mutants hupitia mabadiliko kutokana na uingiliaji wa maumbile yao. Katika Krrish 3, Kaal hutumia maabara yake kuunda viumbe wapya kama Striker, Frogman na Kaya, aliye na uwezo wa kubadilisha umbo lake, sawa kabisa na Mystique wa X-Men. Kaya ana uwezo wa kubadilisha umbo lake kuwa mtu mwingine, jambo linalokumbusha jinsi Mystique anaweza kugeuka kuwa mtu yeyote anayetaka. Kipengele hiki cha uumbaji wa viumbe maalum na majaribio ya kisayansi ni kiini cha hadithi katika filamu zote mbili. Mandhari ya kisayansi na mvutano wa jamii. Filamu zote zina mandhari yenye mwelekeo wa kisayansi sci-fi, pamoja na mapambano ya kisiasa na kijamii kati ya watu wenye nguvu maalum na jamii ya kawaida. Katika X-Men, mutants wanakabiliana na ubaguzi na hofu kutoka kwa wanadamu, wakichukuliwa kama tishio kwa jamii. Katika Krrish 3, Kaal na viumbe wake wanajaribu kutawala na kushinda jamii ya kawaida, wakiona wanadamu kama wanyonge. Pia kuna suala la kijamii ambapo mashujaa wanapambana kuokoa wanadamu dhidi ya maangamizi yanayosababishwa na majaribio ya kisayansi yasiyodhibitiwa. Krrish, kama vile mashujaa wa X-Men, anatetea ubinadamu dhidi ya maadui wenye nguvu zaidi ambao wanataka kuondoa usawa wa kimaumbile. Ni wazi kuwa Krrish 3 imechota mawazo mengi kutoka kwa ulimwengu wa X-Men, ikichanganya mawazo ya watu wenye uwezo wa kipekee na vita vya kisayansi baina ya wema na uovu. Japokuwa filamu hizi zinatofautiana katika muktadha wa kitamaduni, misingi yao ni ile ile: vita kati ya shujaa anayelinda dunia dhidi ya viumbe wanaotaka kubadilisha mfumo wa kijamii na kisiasa kwa faida yao. Je, unafikiri Krrish 3 ilifanya kazi nzuri katika kuunda ulimwengu wake wa mashujaa au inafanana sana na X-Men? Toa maoni yako chini na usisahau kusubscribe kwa GSP Swahili kwa mijadala zaidi ya kuvutia kuhusu filamu. Imeandikwa na Shadura, imetangazwa na Mzungu ya Muchongo.